Wapenzi wa Bwana, habari ya asubuhi. Na wasalimu wote katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Karibuni katika kipindi cha asubuhi hii, kipindi ambacho kinazungumzia mwenendo wa Kikristo, imani ya msingi ya kanisa la Waadventista wa Sabato. Nichukue nafasi hii kumshukuru Mungu wa mbinguni kwa kutujalia nafasi ya kuja kuabudu mbele zake na kujifunza neno lake takatifu. Jina la Bwana litukuzwe sana. Lakini pia nimshukuru Mchungaji Lutebekela kwa masomo mazuri ambayo anaendelea kuyatoa, semina maalum kabisa kwa ajili ya uongozi ndani ya kanisa na uongozi kwa ujumla. Jana tulikuwa na kipindi ambacho kilikuwa kinazungumzia kipengele kimojawapo katika mwenendo wa Kikristo, na kama ambavyo tumeanza, tuliainisha vipo vipengele vikuu vinne ambavyo vinafafanua mwenendo wa Kikristo. Kipengele cha kwanza ni kipengele kinachohusu ukuaji wa kiakili. Kipengele cha pili ni mwenendo wa Mkristo katika ukuaji wa kiroho, na kipengele cha tatu ukuaji wa Mkristo katika kipengele cha kimwili, na cha nne ni ukuaji wa Mkristo katika kipengele cha kijamii. Na nyanja hizi kuu nne zina sapoti ya maandiko. Katika Luka 2 mstari wa 52, neno la Mungu linasema, naye Yesu akazidi kuendelea katika hekima na kimo, akimpendeza Mungu na wanadamu. Yesu akaendelea katika akili na kimo au mwili, akakua kiroho pamoja na kupata ukubali kwa jamii. Jana tuliangalia mwenendo wa Kikristo katika kipengele cha akili, na neno la Mungu likatuasa jana ya kwamba tunapaswa tutumie akili ipasavyo. Mambo ambayo watu wengi wanayafanya katika dunia hii leo ni kwa sababu hawajatumia akili zao vyema. Mungu amewabariki kwa kuwapa kipawa cha kuwa na akili timamu, lakini hawajatumia akili vyema. Na tukapata fungu la Warumi 12 mstari wa 2 ambalo linasema Mungu shauku yake ni kubadilisha fikra zetu, kubadilisha mitazamo yetu, kubadilisha akili zetu ili tuweze kuwa na matendo mazuri ya Kikristo. Siku ya leo tutaangalia mwenendo wa Kikristo katika kipengele cha kiroho. Mwenendo wa Mkristo katika kipengele cha kiroho. Na kabla sijaendelea, nilikumbushwa na mwenyekiti wa kambi kama kutakuwa na mtu ana maswali, liko box, sijajua limewekwa sehemu gani, kuna box liko pale, mtaweka pale maswali afu then tutakuja tuyawasilishe hapa baadaye. Mwenendo wa Mkristo katika hali ya kiroho. Katika fungu letu kuu la wiki hii ambalo tumekuwa tukiangalia kwenye kipindi cha mwenendo, Yesu alikuwa katika kimo na hekima, lakini pia alipata ukubali mbele za Mungu, alimpendeza Mungu. Huo ni ukuaji wa kiroho. Na kwa sababu Yesu ni kielelezo chetu, Yesu ni mfano wetu, anatazamia Wakristo wakue katika hali zao za kiroho. Katika kitabu cha Mathayo 3 fungu la 17 tunalifahamu wakati anabatizwa Kristo, sauti kutoka mbinguni ilisema, huyu ni mwanangu ninayefanya nini? Napendezwa naye. Maneno haya yanarudiwa tena Yohana Mathayo 17 mstari wa 5. Mungu Baba anasema huyu ni mwanangu ninapendezwa naye. Ninapendezwa naye. Kwa hiyo Yesu alikuwa katika hali ya kiroho. Labda nisome katika kitabu kinachofafanua imani za msingi za Waadventista wa Sabato, katika ukurasa ule wa 339 panasomeka hivi: ili Roho aumbe upya Ndani yetu tabia ya Bwana Yesu, inatupasa kujihusisha na mambo yale tu ambayo yataleta usafi kama Wakristo. Haleluya. Nitarudia vizuri maana naona wengine hawajaisikia vizuri. Ili Roho Mtakatifu aumbe upya ndani yetu tabia ya Bwana wetu, inatupasa kujihusisha na mambo yale tu ambayo yataleta usafi kama Wakristo. Na mambo hayo ndio tunahitaji tuyaangalie siku hii ya leo kama Wakristo. Ni mambo yapi ambayo tunapaswa tuyafanye ili Roho Mtakatifu aumbe tabia ndani yetu na tuweze kufanana na Mungu wetu ambaye ndiyo kusudi lake kuu kutuweka katika dunia hii. Mambo yafuatayo yanahusishwa katika kutufanya tuwe na mwenendo mwema wa Kikristo. Jambo la kwanza nitayaainisha hapa, yako mambo 7, lakini kwa leo tutajaribu kuangalia kwa kifupi vipengele vikubwa viwili. Jambo la kwanza, dumisha maisha ya maombi kwa Mungu kama Mkristo. Dumisha maisha ya maombi kwa Mungu kama Mkristo. Tutaiona hiyo kwa ufupi. Jambo la pili, soma neno la Mungu kila siku. Sio kwa matukio. Kila siku. Na kanisa letu lina utaratibu mzuri wa namna ya kusoma neno la Mungu. Tuna kitabu kinaitwa Kesha la Asubuhi. Wangapi wanacho na huwa wanakisoma? Asante sana, asante sana. Kanisa lina utaratibu mzuri wa jinsi ambavyo tunapaswa kusoma neno la Mungu. Lakini pia kuna miongozo mbalimbali inayotuongoza kujifunza neno la Mungu ikiwepo na lesoni. Jambo la tatu, furahia kuwahudumia watu wengine. Haya ni mambo ya msingi ambayo yanaweza kukusaidia au kunisaidia kuweza kudumu kuwa mwaminifu kwa Mungu, lakini pia kuwa na mwenendo wa Kikristo. Kuwa na furaha katika kuwahudumia watu wengine. Jambo la nne, wapende watu wote, usiwe na ubaguzi. Wapende watu wangapi? Wote, usiwe na ubaguzi. Jambo la tano, tafuta kuwa na amani na watu wote. Maandiko yameweka wazi ya kwamba tafuteni kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu ambao hakuna mtu atakayemwona Mungu asipokuwa nao. Kwa tafuta kwa bidii kuwa na amani na watu wote. Jambo la sita, kabiliana na majaribu kwa ujasiri. Kama Mungu ameruhusu upitie jaribu fulani, usiogope. Jana tulipata ubili hapa zuri ambalo linatutia moyo kwamba Yesu akiwa ndani ya chombo hakuna haja ya kufanyaje? Kuogopa. Kwa hiyo kabiliana na majaribu, na hiyo tutaijifunza leo, kwa sababu majaribu ni sehemu ya maisha ya Ukristo. Asante sana. Majaribu ni sehemu ya maisha ya Ukristo. Yaani kwa lugha rahisi, kama mimi sijaribiwi, kama wewe hujaribiwi, bado hujawa Mkristo. Yesu alijaribiwa. Tena alipomaliza tu kubatizwa akajaribiwa na yule mwovu. Tutaiona kwa kina hicho kipengele cha majaribu. Sasa tuangalie leo, nilisema tuangalie vipengele viwili kwa sababu ya muda wetu. Tuone cha dumisha maisha ya maombi na hiyo ya kabiliana na majaribu kwa ujasiri. Maombi ni sehemu ya maisha ya Ukristo, sehemu ya mwenendo wa Kikristo. Maombi haya mshushi Mungu, ila maombi yanatuinua kwenda kwa Mungu. Haleluya. Unakuta kuna mahali watu wanaomba Mungu shuka. Huwezi ukamshusha Mungu. Maombi yanamuinua mwanadamu kutoka chini kwenda kwa Mungu. Haleluya. Na maombi Mungu aliweka ni moja kati ya maisha ya Ukristo, kwa sababu maombi yana mchango mkubwa katika kututengeneza sisi kama Wakristo. Na leo tutaangalia hapa, tutaangalia mambo ambavyo maombi yanaweza kutusaidia sisi kama Wakristo katika safari yetu ya kwenda mbinguni. Tumwangalie Yesu ambaye ni kielelezo chetu, kitabu cha Marko sura ya kwanza mstari wa 35. Marko sura ile ya kwanza, Marko sura ya kwanza 35. Biblia bado zinafunguliwa. Marko sura ile ya kwanza 35. Kama umefika hapo, hebu sema amina. Asante, naona wote tumefika. Marko 1:35, Neno la Bwana linasema hata alfajiri na mapema kidogo. Niko na mtu mmoja tu hapa naona anayefuatilia. Wengine nimewaacha mbali. Jamani, tumefika Marko 1:35. Aha, hebu twende. Amesema ni alfajiri na mapema nini? Sana. Akaondoka, akatoka, akaenda zake mahali pasipokuwa na watu kufanya nini? Kuomba. Hiyo alfajiri na mapema sana ni saa ngapi? Tuone. Alfajiri na mapema sana ambayo neno la Mungu linasema ilikuwa ni desturi ya Yesu kuamka anafanya maombi. Ilikuwa ni saa ngapi? Wengine saa 11, wengine saa 9, wengine saa 10. Hiyo nawapa assignment. Mwandike afu mtaweka kwenye box la maswali pale. Alfajiri na mapema namna gani? Sana. Mwanaume anaamka, Yesu anakwenda kuomba. Unajua maombi yanahitaji utulivu. Ndio hilo ambalo alikuwa anatuambia mchungaji hapa. Maombi marefu mbele ya umati wa watu, roho ya unabii inasema yanawachosha nini? Watu, na yanachosha malaika. Na Ellen White anasema ukiona mtu anayeomba maombi marefu ni dalili hana maombi binafsi. Maombi binafsi ndio omba hata kama ni masaa 10. Maana ni wewe mwenyewe unaumimina moyo wako kwa nani? Kwa Mungu. Kama Wakristo, neno la Mungu linatuasa tunapaswa kuwa watu wa maombi. Hatuombi tu katika matukio fulani fulani. Unajua janga la ugonjwa wa corona limetupa changamoto kubwa sana hata sisi Wakristo. Wakristo wengi tulikuwa tuombi. Tulikuwa tunachukulia dini kama kitu poa tu. Lakini corona ikatunyoosha, watu wakaanza kuomba. Haleluya. Na ukiangalia takwimu zinaonyesha kwamba baada ya janga la corona watu wamekuwa ni watu wa kiroho sana zaidi na kabla ya kipindi cha corona. Kwa hiyo corona nayo ina advantage yake. Maana imetusaidia pia na sisi katika hali zetu za kiroho. Haleluya. Tumefika mahali tukagundua ya kwamba aha, kuna nani? Kuna Mungu ambaye anatakiwa atafutwe. Luka sura ya 22, Luka sura ya 22. Naongelea habari ya mwenendo wa Kikristo nikiwa katika kipengele cha ukuaji wa Mkristo kiroho. Luka sura ya 22 na katika kipengele kile cha maombi. Mstari wa 40 anaongelea maneno haya kuhusiana na Mwokozi wetu. Fungu la 40 anasema, alipofika mahali pale aliwaambia, ombeni kwamba msiingie wapi? Hilo fungu tu linatupa mojawapo ya faida ya maombi. Yesu akasema, ombeni ya kwamba msiingie majaribuni. Mwenyewe akajitenga nao kama kiasi cha kutupa jiwe, akapiga magoti akaomba akisema, E Baba, ikiwa ni mapenzi yako uniondolee kikombe hiki, walakini si mapenzi yangu bali yako yatendeke. Fungu la 43, malaika kutoka mbinguni akamtokea akamtia nguvu. Naye kwa vile alivyokuwa katika dhiki akazidi sana kuomba. Haleluya. Wakristo wengi tukiwa kwenye dhiki na maombi yanakoma. Lakini neno la Mungu linasema Yesu alivyokuwa kwenye dhiki ndio maombi yalifanyaje? Yalizidi. Mpaka kufikia hatua damu inatoka. Yalikuwa ni maombi ya kina sana. Alipoondoka katika kuomba kwake, akawajia wanafunzi wake, akawakuta wamelala usingizi kwa huzuni. Yesu akawaambia, mbona mmelala usingizi? Ni kana kwamba anawaambia katika kipindi hiki, kwa nini hamombi? Ondokeni mkaombe, msije mkaingia majaribuni. Mathayo ameweka wazi, anasema hamkukesha nami hata walau kwa saa ngapi? Moja. Hiyo tunajifunza nini? Kuwa na maombi binafsi angalau kwa muda mdogo tu basi. Chukua saa moja. Yale maombi yako binafsi, unasoma neno la Mungu, unaomba. Na muda mzuri ambao watu wengi wanasuggest Ni muda wa asubuhi ambapo kuna utulivu kama ambavyo tumeona katika fungu hili. Kwa hiyo Mkristo anapaswa adumishe maisha ya maombi. Maisha ya maombi. Nisome nukuu moja alafu niingie kwenye kipengele cha pili. Ellen G. White katika kitabu cha Tumaini la Vizazi Vyote ukurasa wa 113 anasema hivi: utukufu ulioshuka kwa Kristo ni ahadi na ishara ya upendo wa Mungu kwetu. Utukufu wa Yesu ulioshuka wakati wa ubatizo wake ni ishara na ahadi ya upendo wa Mungu kwetu. Hutuambia juu ya nguvu ya maombi. Haleluya. Jinsi sauti ya mwanadamu inaweza kufika masikioni mwa Mungu na maombi yetu yakapata ukubali katika nyua za mbinguni. Haleluya. Alafu anamalizia kwa maneno haya, anasema hivi: nuru iliyoangaza kutoka katika malango yaliyo wazi ikatua katika kichwa cha Mwokozi wetu itatujia juu yetu tunapoomba kwa ajili ya msaada wa kupinga majaribu. Haleluya. Sasa swala kujiuliza, tunapoomba, hata tukija kwenye maombi yale ya Jumatano, maombi yetu ya nyumbani, tunaombea nini? Niliwapa changamoto siku moja vijana pale. Wakati Mfalme Sulemani ametoa sadaka 1000 za kuteketezwa, Mungu akamwambia omba lolote, nitafanya nini? Nitakupa. Kama ingekuwa ni ombi hilo umeletewa leo, ungeomba nini? Lazima tujue pia vipaumbele vya maombi yetu. Tunaomba kwa ajili ya nini? Watu wengi wanaomba kwa ajili ya afya, wengi wanaomba kwa ajili ya baraka ya kiuchumi, wengi wanaomba kwa ajili ya wenzi wa maisha. Mambo haya neno la Mungu linasema tafuteni kwanza ufalme wake, mengine mtafanyaje? Mtazidishiwa. Kuna vitu vya kuombea. Haleluya. Kwa sababu hatuko kwenye somo la maombi, labda tuiache hapo kidogo. Maombi yanatusaidia kushinda majaribu. Sasa tuingie katika kipengele cha pili. Nilisema tutaangalia kipengele cha maombi, lakini cha pili tuangalie kipengele kinachozungumzia kabiliana na majaribu kwa ujasiri bila kuogopa. Haleluya. Kabiliana na ujasiri. Labda niulize, kwa sababu sio mahubiri. Jaribu ni nini? Jaribu ni nini? Nini maana ya jaribu? Najua mnafahamu, tu share experience kidogo. Nini maana ya jaribu? Kwa sababu sio mahubiri. Unaweza ukanyosha mkono, utaletewa microphone. Jaribu ni nini? Kristo wa neema yote. Haya. Anyway, watu bado wanatafakari, nadhani majibu yatakuja baadaye. Nilichukua maana moja kwa mwandishi mmoja nampenda sana, anaitwa Charles Stanley. Charles Stanley katika kitabu chake kinaitwa Walking Wisely, Little Guidance for Life Journey, anaeleza hivi kwa maana ya jaribu. Sikiliza kwa makini. Na hapa tunataka kuweka msingi wa kile ambacho tutajifunza kesho. Tunaanza leo kuweka msingi wa kile ambacho tutaendelea nacho kesho, mwenendo wa Mkristo katika maisha ya kimwili. Jaribu, Charles Stanley anasema ni ushawishi katika hali yetu ya asili ya tamaa njema alizotupatia Mungu kuzitumia zaidi ya mipaka aliyoweka Mungu. Hello? Wangapi wameipata hiyo? Ngoja niirudie. Anasema jaribu ni ushawishi katika hali yetu ya asili ya tamaa njema alizotupatia Mungu kuzitumia zaidi ya mipaka aliyoweka Mungu. Nitatoa mfano ili tuweze kuelewa vizuri tamaa gani hizo njema ambazo Mungu ameweka ndani yetu. Jambo la kwanza, kula chakula ni msukumo wa kawaida. Kuhisi njaa ni msukumo wa kawaida ambao Mungu ameuweka wapi? Ndani yetu. Lakini jaribu linakuja wapi? Jaribu linakuja pale ambapo tunataka kula tofauti na kanuni za neno la nani? La Mungu. Si mmenielewa watu wa Mungu? Kwani nirudie? Kula chakula ni jambo sahihi kabisa. Wote tunafahamu ya kwamba tunahitaji kula chakula.
Hiyo ni jambo la msingi kabisa. Njaa ni msukumo wa asili aliyoweka Mungu wa kuhitaji chakula. Lakini pamoja na kwamba tunahitaji chakula, kuna mipaka aliyoweka Mungu ya namna gani tule, nini tunapaswa kula, wakati gani tule chakula. Tuko pamoja eh? Kwa sababu hatuli tu wakati wote. Baada ya masaa mawili tunakula, baada ya dakika mbili tunakula, ukutana na parachichi unakula, ukutana na mua unakula, ukutana na maziwa mtindi unapiga, ukifika mahali fulani kuna karanga unapiga, ukaenda mahali fulani kuna juisi kidogo hapo ya embe wameweka na nanasi unapiga. Sasa kuja kufika jioni, hali sio hali. Sisi sasa mnaanza kupata point. Jaribu linakuja ni vile ambavyo tunataka kula tofauti na kanuni alizoweka nani? Mungu. Niwape mfano wa pili. Tendo la ndoa ni shauku au ni tamaa ya asili njema kabisa ambayo Mungu ameiweka ndani ya mwanadamu. Ndiye Mungu aliyesema zaeni mkafanye nini? Kaongezeke. Lakini jaribu linakuja wapi? Jaribu linakuja pale ambapo mtu anashawishiwa kutaka kufanya tendo la ndoa tofauti na kanuni alizoweka nani? Mungu. Mfano, tendo la ndoa ni kwa wanandoa peke yake. Mtu mume na mtu mke waliofunga ndoa. Kwa hiyo jaribu linakuja ni shauku ya tendo la ndoa nje ya mke wako au nje ya mme wako, au kama we bado hujaolewa au hujaoa. Sasa unaanza kupata point, ule ushawishi unaokuja, unaokushawishi, hapo ndio linaanzia jaribu. Sasa wasomi wa maandiko waliainisha top 10 ya majaribu yanayowakumba Wakristo katika siku zetu tunazoishi. Na nitazitaja hapa, kila mtu atajipima tu kwamba yeye yuko wapi na kumwomba Mungu amsaidie. Waliainisha jambo la kwanza, Wakristo wanajaribiwa katika ulaji wao. Wakristo wanajaribiwa katika nini? Ulaji wao. Lakini jambo la pili, Wakristo wanajaribiwa katika kupata fedha isivyo halali, au tunaweza kusema rushwa. Hilo ni jaribu kubwa ambalo linawakumba wanadamu wote na hata Wakristo. Hao walikuwa wakielezea kwa habari ya Wakristo, lakini tunaamini ni majaribu yanayowakumba watu wote. Jambo la tatu, wakasema Wakristo wanajaribiwa katika tamaa ya zinaa. Hili ni jaribu. Hili ni jaribu. Jambo la nne wakasema Wakristo hujaribiwa kupoteza imani kwa Mungu, kuto kumwamini Mungu. Lakini jambo la tano wakasema Wakristo wanajaribiwa kujiinua au kiburi katika nyanja zake zote. Jambo la sita wakasema Wakristo wanajaribiwa katika nguvu hasi ya mtandao wa kijamii. Nguvu hasi inawavuta Wakristo kutoka katika kanuni za neno la Mungu. Hilo ni jambo la ngapi? La sita. Asante sana. La saba, Wakristo hujaribiwa kuishi vibaya kinyume na kanuni za maandiko. Hapo kuishi vibaya kinyume na kanuni za maandiko kuna vipengele vingi hapo. Kuna kipengele cha kuvaa, vipengele vingi tu. Kwa hiyo ni jaribu pia. Jambo la nane, Wakristo hujaribiwa kupoteza hamu ya mambo ya kiroho. Unakuta kuna mtu yeye amepoteza kabisa mambo ya hamu ya kiroho, hataki hata kwenda kanisani. Jambo lingine wakasema Wakristo hujaribiwa katika uvaaji wao. Hilo ni jaribu wapendwa, haleluya. Ni jaribu kali kabisa. Kwa hiyo ukiona mtu anajaribu usimshambulie. Napenda kile kitabu kilichofafanua imani za msingi za Waadventista wa Sabato wanasema hivi, tunaamini ya kwamba swala la ukuaji wa kiroho wa Mkristo tunatofautiana katika kukua. Kwa hiyo usimhukumu mtu. We kama leo umekuwa umeweza, usimhukumu wala kumnyoshea kidole nani mwingine. Imeeleza vizuri na nadhani kesho nitaikoti vizuri hapo. Muombee, msaidie, siku yake itafika na yeye atakuwa. Haleluya. Lakini ukweli wa mambo ni kwamba tunajaribiwa katika uvaaji wetu. Na jambo la 10 waliosema, Wakristo wanajaribiwa katika kufanya kazi kupita kiasi. Alafu mkwaju wanajaribiwa katika kuwa wavivu. Hapo hapo kuna wengine wanaojaribiwa kufanya kazi kupita kiasi, wengine wanajaribiwa katika uvivu. Sasa we kama Mkristo katika hayo unaweza ukaangalia usema mimi namba yangu pale naona ni 7. Alafu namuomba Mungu anakusaidia. Haleluya. Kwa sababu ukweli wa mambo ni kwamba tunajaribiwa. Sasa hebu tuangalie katika kitabu cha Yakobo 1 mstari ule wa 14. Kabiliana na majaribu kwa ujasiri yanapokuijia. Yakobo 1:14. Yakobo 1:14. Anasema, lakini kila mmoja wetu, lakini kila mmoja hujaribiwa na tamaa yake. Niulize swali. Hapo wakala wa jaribu ni nini? Nyosha tu mkono tuone. Wakala wa jaribu hapo ni nini? Naongelea mwenendo wa Kikristo katika hali ya kiroho. Na moja kati ya kuwa na hali njema ya kiroho ni kukabiliana na majaribu. Haleluya. Nani anafahamu hapo atusaidie? Wakala wa jaribu hapo ni nini? Karibu mzee Super. Tamaa. Okay, asante sana. Kuna mwingine? Kuna mwingine? Okay. Basi asante mzee Super. Nadhani tutaendelea tena hapo mbele, tutaona wakala hapo wa jaribu ni nini. Kwa sababu unajua kuna mtu mmoja aliniambia hao watu walioleta simu hizi za smartphone wametuletea majaribu. Hivi kweli simu ya smartphone ni jaribu? Na mwingine aliniambia mtu anayewafanya aliyewaongoza watu wanaovaa nguo fupi, alikuwa ananiambia mtu mmoja, anasema alituletea majaribu sana bwana. Yaani tuna majaribu hata tunashindwa tufanyeje. Watu hata wakija kanisani hata unashindwa, yani ukiona tu hivi unabidi ugeuke hivi. Sasa nikamuuliza pale wakala wajaribu ni ile nguo fupi au ni nini? Hello? We mwenyewe ndio wakala. Maana maandiko yanasema kila mtu anajaribiwa. Hiyo ni jambo la kwanza, uelewe kwamba wewe lazima ufanyeje? Hujaribiwe. Lakini anasema kila mtu anajaribiwa na nini? Tamaa yake. Sasa sikilizeni hapa. Neno jaribu lililotumika hapo kwa lugha ya asili ya Kiyunani ametumia kitenzi anaitwa peirazo. Peirazo ni kitenzi ambacho humaanisha kujaribu kwa lengo la kuona ubora wa kitu ndani ya mtu au kwa lengo la kuona kusudi la kuona ataenenda vipi mtu huyu. Kwa hiyo jaribu linapokuja linataka kupima kuona kwamba hivi kutakuwa na matokeo gani baada ya hii kitu. Hello, habari ya saizi? Asante sana. Wangapi tuko pamoja? Nashukuru sana. Asante sana. Mwandishi mmoja anaitwa Todd Hunter, yeye alisema hivi katika kitabu chake cha Our Favorite Sin. I don't know about your favorite sin, but you know Mungu anatuhitaji tusiwe na dhambi. Haleluya. Ni kitabu kizuri sana ukisoma. Ameandika hivi, mara nyingi kama si mara zote, jaribu huanzia na kitu kizuri. Mfano chakula. Chakula ni kizuri.
Lakini usipokuwa makini, hicho kitu kizuri kitakupeleka kwenye nini? Jaribu. Na niwaambie wapendwa, jaribu, kujaribiwa sio dhambi, ila kushindwa na jaribu ndio nini? Dhambi. Watu wengi wanashangaa, wanasema mbona hata wachungaji wanajaribiwa? Pasta wa kwanza wa kanisa hili alijaribiwa, ambaye ni nani? Yesu. The first pastor. Kwa hiyo majaribu hayaangalii ni pastor, hayaangalii ni church elder, head elder. Majaribu hayaangalii huyu ni mwimbaji, mkongwe, nguli. Biblia inasema kila mtu anafanya nini? Anajaribiwa. Kwa hiyo unatakiwa ujue namna ya kushinda jaribu. Haleluya. Kwa nguvu ambazo Yesu amezitoa. Kujaribiwa si dhambi, ila kushindwa na jaribu ndio dhambi. Kwa nini? Yesu alishinda majaribu ambayo leo Wakristo wengi tunavyopitishwa katika majaribu hayo tunaanguka. Watu wengi wanaangalia majaribu ya Yesu kama kitu ambacho sio cha maana sana kukitazama, lakini yale majaribu ya Yesu ndiyo wakala wa majaribu yote ambayo yanatukumba wanadamu. Jaribu la kwanza lilikuwa ni katika tamaa ya nini? Ya macho. Jaribu la pili ni katika tamaa ya nini? Ya mwili. Na jaribu la tatu katika tamaa ya nini? Ni kiburi cha uzima. Tutaangalia kwenye kipindi kilichoko hapo mbele. Labda tuende katika kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya pili. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya pili. Tumekwisha kufika pale aya 16. Neno la Mungu linasema hivi: maana kila kilichomo duniani, yaani tamaa ya nini? Ya mwili, na tamaa ya nini? Ya macho, na kiburi cha nini? Cha uzima, havitokani na Baba, bali vyatokana na dunia. Vitu vikubwa vitatu ambavyo ndivyo milango ya jaribu. Sasa kwa nini tunajaribiwa kwa haraka? Ziko sababu ambazo zinaonyesha kwa nini tunajaribiwa. Sababu ya kwanza, tunajaribiwa ili kuibua tabia safi iliyofichika ndani yetu. Mungu anataka aidhihirishe, aitoe ili ing'ae. Kumbukeni Yesu alisema nuru yenu na iangaze wapi? Kwa asili sisi hatuwezi kutoa hiyo nuru njema. Mungu anaruhusu tunapitia moto wa majaribu ili aibue tabia njema ndani yetu. Hiyo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, kwa nini tunajaribiwa? Tunajaribiwa ili kuonyesha upungufu wa tabia zetu. Na Mungu anaporuhusu tunajaribiwa, tunaonyeshwa mapungufu yetu, lakini hatuachiwi hapo. Mungu anatuonyesha Mwokozi ambaye anaweza kutusaidia katika mapungufu. Hilo ni jambo la pili. Jambo la tatu, tunajaribiwa ili kuthibitishwa. Unajua katika ulimwengu wa roho, shetani anasema huyu ni mtu wangu. Lakini Mungu naye anasema huyu ni nani? Ni mtu wangu. Kwa hiyo kunakuwa na mapambano hapo. Mungu anaruhusu tunajaribiwa ili tuthibitishwe. Na jaribu kama ushawishi sio wa siku moja wala wa siku mbili. Ni swala la mchakato wa siku zote, wa siku zote, wa siku zote, wa siku zote. Baadaye sasa ndio mtu anaamua anafanya maamuzi. Aidha kulikubali jaribu ndio kushindwa kwenyewe, au kulipinga, kulikataa. Jambo lingine, tunajaribiwa kwa sababu Mungu ameona kuna vitu vya thamani ndani ya mioyo yetu. Haleluya. Na anahitaji avitoe. Sasa Ellen White anasema maneno haya kabla hatujamaliza katika kitabu chake cha, kuna kitabu kinaitwa Afya na Raha, ukurasa wa 84, ukienda pale hata kwa mwinjilisti kipo. Anaandika, Ellen White anasema maneno haya: yeye asomaye mioyo ya wanadamu anajua hali yao kuliko wanavyojijua wao wenyewe. Huona kwamba wapo wengine wenye akili, wenye uwezo na mwelekeo ambao ukiongozwa vyema Waweza kutumika katika kuendesha kazi ya Mungu duniani. Haleluya. Na ndiyo maana anasema kwa maongozi yake huwaingiza katika majaribu na mambo mbalimbali maishani mwao, makusudi kuwadhihirishia upungufu wao na makosa yao yaliyosetilika wasioyajua tangu zamani. Mungu huwapa nafasi, Mungu huwapa nafasi ya kusahihisha makosa yao wapate kufaa kazini mwake. Haleluya. Kwa hiyo Mungu anaporuhusu tujaribiwe, tunapewa nafasi ya kujitathmini na kuona mapungufu yetu na kuona udhaifu wetu, alafu tunaonyeshwa Mwokozi wetu ambaye anaweza kutupatia nguvu dhidi ya majaribu. Kwa sababu majaribu yanajikita katika maeneo yote ya maisha yetu: ulaji wetu, uvaaji wetu, unywaji wetu, kazi zetu, shughuli zote za maisha yetu tunahusishwa na majaribu. Kuna majaribu katika mambo hayo. Ni jukumu lako kama Mkristo, ni jukumu langu kama Mkristo kuchambua na kuona ni kipi ambacho kinaenda sawa sawa na kanuni za neno la Mungu. Haleluya. Ile nukuu tuliyosoma mwanzoni anasema tumeitwa ili tuwe wataua wenye kufikiri sawa sawa na kanuni za neno la nani? La Mungu. Ndio maana Biblia inasema katika Wakorintho wa kwanza 10:31, basi mlapo au mnywapo au mtendapo jambo lolote, fanyeni yote kwa utukufu wa nani? Yaani kwa lugha rahisi anasema fanyeni kwa kipimo cha neno la Mungu na neno la Mungu peke yake. Haleluya. Tuweke msingi wa hivyo ili kesho iwe rahisi kuingia katika kipengele cha mwenendo wa Mkristo katika mwili, katika maisha ya kimwili, kwa sababu tunajaribiwa katika maisha yetu ya siku zote. Muda wangu umekwisha, nisome maneno haya ya kutia moyo kabla hatujamaliza. Katika kitabu cha Waebrania 5, Waebrania 5 mstari wa 7 na wa 9. Kumbuka kwamba Yesu alipitia majaribu makali katika hali yake ya ubinadamu, na Yesu hakushinda majaribu katika hali yake ya uungu. Alishinda majaribu katika hali yake ya nini? Ya ubinadamu. Hiyo ni pointi ya muhimu kuielewa, kwa sababu kuna watu wanaosema Yesu alishinda majaribu kwa sababu alikuwa Mungu. La. Na ukisoma vizuri vitabu inasema alijaribiwa ni kana kwamba alionekana yeye ni malaika alianguka, alafu shetani alionekana kama malaika wa nini? Wa nuru. Kwa hiyo alichukua kabisa asili ya kibinadamu. Waebrania sura ile ya 5 mstari ule wa 7, neno la Mungu linasema hivi: yeye siku hizo za mwili wake alimtolea yeye awezaye kumwokoa na kumtoa katika mauti, maombi na dua pamoja na kulia sana na machozi, akasikilizwa kwa jinsi alivyokuwa mcha Mungu. Haleluya. Maombi yatatusaidia kupinga majaribu, wapendwa. Na ndio maana Mungu anatuhimiza ya kwamba tunapaswa kuwa na maombi, tunapaswa kuomba. Waebrania 4:15, pale nyuma kidogo, 4:15 anasema, kwa kuwa hatuna kuhani mkuu asiyeweza kuchukuana nasi katika mambo yetu na udhaifu, bali yeye alifanya nini? Alijaribiwa sawasawa na sisi katika mambo mawili. Aha, kumbe tuko pamoja. Nilidhani nimewaacha. Yesu alijaribiwa katika mambo mangapi? Yote. Kuna mtu mmoja aliniambia, mchungaji, mimi bana ni shetani amenipitia tu. Yesu alijaribiwa katika mambo mangapi? Yote. Jaribu linapokuja kwako, elewa Mungu ameruhusu lipite hapo. Na in fact Biblia inasema kwamba Mungu huruhusu majaribu kwanza, analipima aone kwamba huyu anaweza kulihandle au hawezi. Hiyo ni mojawapo ya mafungu yanayoonyesha jinsi Mungu anavyomlimit muovu. Hawezi kuja kukudhuru wala hawezi kuja kukuletea hali mbaya kama Mungu hajamwambia nenda. Lazima apitie kwa mzee kwanza. Haleluya. Kwa hiyo Kristo alijaribiwa Katika mambo yote. Na Biblia inasema bila ya kufanya nini? Dhambi. Tunaweza kuokolewa ni kwa kumtegemea Kristo Yesu peke yake na kile alichofanya kwa ajili yetu. Majaribu yanapokuja kama moto, tufahamu tu ya kwamba hata dhahabu ili iwe dhahabu lazima kwanza ipitie katika moto, si ndio? Itengenezwe vizuri. Ikitengenezwa vizuri inatoka hapo ndani ya moto inakuwa ni dhahabu safi kabisa. Mungu aweze kutubariki tuelewe katika mwenendo wa Kikristo unahusisha maisha yetu ya kiroho. Na katika maisha yetu ya kiroho tumetaja baadhi ya vitu hapo, ni baadhi maana vingine naamini mnavifahamu, ambayo yanaweza yakatusaidia tukadumisha maisha yetu ya kiroho. Leo tumeangalia vipengele viwili: kudumisha maisha yetu ya maombi, lakini pili, kukabiliana na majaribu pindi yanapotuijia. Mungu wetu na tubariki katika jina la Yesu, amen. Tusimame, tusimame. Kama kutakuwa na maswali, kutakuwa na nyongeza, nadhani kutawekwa pale kwenye boksi ili kesho na kesho kutwa tuweze kuendelea na majibu. Uniongoze Yehova, ni msafiri chini, ni mnyonge uhodari, nishike kwa mkono. Unilinde, unitunze, unije njia, unionyeshe njia. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu mwema mtakatifu ishiye juu mbinguni, Mungu uliye hai, muumbaji wetu na mwokozi wetu, jina lako takatifu na lenye heshima litukuzwe. Asante kwa ajili ya vipindi vizuri ambavyo unaendelea kutupatia kujifunza na kutafakari chini ya miguu yako. Tunaomba Bwana, kama Wakristo, kama watoto wako, kama wanadamu viumbe wako uliowaumba, tusaidie katika maisha yetu tuwe na mwenendo mwema ambao umepata kibali mbele zako na mbele za wanadamu wenzetu. Katika maisha yetu ya kiroho, bila wewe Yesu hatuwezi kufanya jambo lolote. Tupatie nguvu ya kudumu kuwa watu ambao tunakuomba na kutegemea katika maombi peke yake. Lakini pia Bwana, tusaidie tuweze kuwa watu wasomaji wa neno lako, na utusaidie Mungu wetu majaribu yanapotujia katika nyanja zote za maisha yetu, tupatie nguvu ya kuyashinda. Neema yako yatosha, utuongoze na kutubariki kwa jina la Yesu, amen.